So kama kawa tunakukumbusha December 16th, Rapture the Scientist Raw and Uncut 3 itakuwa ikigo down at Nairobi Cinema. Early bird tickets zitago for 1500 shillings only, alafu VIP ni 5000 shillings, na vile tukuambia VIP na kupatia backstage access, na pia kuna vile hii raya sio ya kawaida imesema jo lazima watu wapate ka gift hamper jo. So haka gift hamper jo, kuna vile tuna look forward to
Lazima.
Mm.
mpaka mimi na Ian jo tunafikiria jo, unajua tulikuwa tushachukuliwa tiko na Betty jo.
Wameshachukuliwa tiko?
Yeah, Betty ashatuchukulia.
Ah, VIP?
Alituchukulia za kiraya.
Regular.
Mm.
Yeah, lakini unajua sasa si ukitukazia
Yeah.
Mm.
kukuja backstage you guy.
Mm.
Yani you guy, this dude just gets a little fame and
Mm.
You got tunaweza freeze hiyo even.
Ah. Eh?
yeah. Tunafika pale jo tunauliza where is your IDs?
I tuombe this
Eh?
for VIPs only.
Yeah, like
Yeah, VIP. VIP lazima you
Bidi tuone Rapture after the show.
you can see him after the show. Right now he's focused on the show.
Yes.
Yeah, so vile tumesema show ina go down December 16th, Nairobi Cinema.
Yeah. Mm.
Alibaba tickets 1500 shillings only.
Yes.
Baki umechukua tikiti yako leo, si ndio?
Yes.
Eka nene.
Ekanene.
Iko nene.
Alafu of course lazima tuendelee na stories zingine zimehappen hapa Kenya. Na one of the biggest stories zimekuwa ikitrend kila pahali ni vile KRA wameamua jo airport, JKIA wameamua jo ni pahali pa kupitisha wasee. Yani unajua kupitisha wasee through hell jo.
Mm.
Wanafikiria una come through customs, unaenda ukigo through hell you guy.
Mm. Hata pale kwa karibu Kenya you guy anafaa change you guy.
Mm.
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 Karibu jehanamu.
Mm.
Karibu international arrivals to Jehannam you guy.
Yeah jo, utajionea yale ambayo hafai kuonwa jo.
Mm. Mm.
Mm.
Kuna watu unajua nasikia jo, kuna mtu alifika hapo sijui na phone mbili jo.
Mm.
Phone zote mbili ziko outside, ziko nje ya box, ni zake yo zitumia.
Mm. Ni zake as in ni zake, yes.
Guy aliambiwa jo 150,000 shillings tax.
Ati
Yeah, 150,000 shillings tax. Alafu KRA ukitaka kujua ni raya za ajabu, vile watu walianza kuzusha hii story on ilikuwa ni on Monday, zisha print mpaka poster jo, zishaambiwa watu, oh, like ni aje, just print that poster and let them know.
mm.
Kuwa hawajui, wacha zi print poster.
Ni ufala ati KRA cares na anaanza hiyo na ati ni kama account yao ati KRA cares about
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
what?
Wakasema tukipita na kitu yote iko over $500. You guys ilibidi waka pull down jo. Shida ni raya ziko tayari, ni kama raya za nini, inaitwa Twitter.
Mm.
Ni raya za ajabu.
Mm.
Raya za Twitter kabla zisome tweet hizo screenshot na zina download.
Mm.
Yeah, so by the time walikuwa na pull down, it was too late, everyone had seen it. So yeah, Ian, unaichukuaje hiyo story?
Mm. Mi nachukua ni daylight robbery you guy by the government.
Yeah.
Hiyo haina any way. 'Cause meta ukinichapia story I thought ni vitu umepurchase kwa box.
Yeah.
'Cause unajua mi ni raya, mi ni dual phone.
Mm.
Eh? Nakuanga na phone mbili you guy. Najiimagine nikienda place alafu kurudi wanaanza kutax. Hiyo si, is that legal?
Nini unajua
Kwa kitu yako as in, kitu yako.
wanafaa kuku
'Cause how are you supposed to communicate?
I don't know, like something like a phone.
Yes.
Wajua wakianza kusema ati sijui phone ni ati nini, mpaka ati wanaenjoy wase, wanakuuliza ati kwa nini uko na phones mbili. Hizi raya zijuangi tunakuwaga na phone ya Airtel na
Na kwa
Mm.
Safaricom.
exactly, na kwa nini of course uko na phone mbili.
Mm.
Na the same question nafaa ulize, kwa nini hauna simu?
Yeah.
Is it illegal to own more than one phone?
Yeah. So is it illegal not to have a phone?
You guy. Mm.
Yeah.
Exactly.
So wamekuwa wakitolea watu hapo jo. Alafu nani alikuwa ananiambia zile tactics watu wanatumia saizi kupita border, ilikuwa ni wewe?
Mm. Ah, ni msee you guy.
Ilikuwa ni Rapture?
Mm.
Ulikuwa unasema
Mm.
Msee aliona
tactics wasa wanatumia kupita nayo vitu ni gani?
Are you guys zile zenye unaweza meza meza? Mm.
Oh.
Unajua unaweza kuwa na pete moja expert. Unajua kuna mapete expert na chain.
Si pete unavaa tu. I don't think wanaweza nini. Pete na chain, mi ni rapper.
You guy, you guy, you guy, jo, hizi raya ni raya zisizo za kawaida.
So kuniambia Diamond anaweza
Eh.
Ah, yes.
anafaa kam Kenya kama
You guy, ukiona mabling kama tatu and then upate dude of nare. Ikuulize eh.
Mi ni rapper jo.
Mm? Eh.
Abi, ai, hiyo hata msiniletee jo. Mi
You guy unaingia customs kwa choo jo, una meza jo.
Mm. Na ni vitu zako.
Unaifunga na juala you guy.
You guy anaweza ku alafu jipate kwa hosi jo.
Funga na juala alafu na meza. Ale, alafu unafika sasa pale tao.
Kwani zi?
Mm.
Kwa hizo choo za kanjo. Mm.
Zi, 'cause nani alinipatia hii story?
Unaingia. Mm.
Kuna mtu amenipatia story ati kuna dem fulani mademu wamekame up na tactics jo.
Mm. Mm. Mm.
So kile mademu wanadu saizi ni dem, hajua vile saa zingine dem anaweza kuwa nini, mademu anajua akitembea huwaga na ile discharge.
Sindio? Ni natural, sindio?
Mm-hmm.
So tuseme dem ile auwekaga ile ni panty, kuna kitu auwekaga panty liners.
No, yeah, the liners, yes. Uh-huh.
Yeah, so dem akijua nakuja Kenya, hiyo panty liner jo na hiyo discharge ni anaiweka juu jo hivo.
Mm.
Kuna wale unapata jo pad ametumia miseti juu hata kise cha KRA ki go through hizo vitu.
Hey, you guy.
Mm. Ah, you mm, mm, mm,
Wacha the first thing utacheki, kuna msema nichanua leo juu story, ati the first thing KRA anacheki jo, anafungua hivi jo, anapatana na ile red jo.
mm. To avoid those charges. Eh?
Hey, you guy.
Yeah.
Ile red iko like iko neno.
Hey, you guy, hizo ni tactics zingine jo.
Ni mwisho wa mwezi.
Yeah.
Pitia hapa jo.
Yeah.
Kwanza dudes zinaona hiyo, jo zinafunika. You guys, you don't want to see that.
Hey, you guy, hiyo naye ni noma.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hiyo naye ni noma. Na si wanafungua mabag, si ndio? Juu nilisikia unaambiwa weka kila kitu chini.
Yeah, wanafungua bag.
Juu mimi nilikuwa najuaga airport ni ile unaweka kabag kako kanasonga, wanaangalia kaa iko na weapons ama drugs.
Yeah.
Mm.
Ah, jali, wanatafuta tax.
Sahi ni kufungua you guy. And unajua raya mob hapa hivi Kenya zinabebaga anything.
Mm.
Kwa hizo mabag.
Yeah.
So ikikuwa ni manguo sasa sijui itakuwaje. Because kuna raya waga zina travel na nguo karibu zote.
Sina kwambia.
Unajua mimi naona raya zinaenda Dubai na bags karibu tatu.
Yeah.
Raya imebeba zote. So itabidi sasa nguo ulikuwa umebuy and then bado unazilipia ushuru na labda ni nguo za mtushi. So ushuru inaanza ku expect kuliko hata nguo zenyewe.
Mm.
You guys nakwambia tu.
Kama ni hizo ma consignments za nini za bees, ma container, mi sina shida. Whatever. Okay, kuna shida yake like, but ni sisi.
Yeah. Yeah.
Unaona, ni sisi.
Umekuja na simu yako moja.
Una tax ona kitu ushabuy na ilikuwa tax before ubuy. So tukibuy iPhone ilikuwa taxed.
Yeah.
Yeah? And then utoke nayo urudi.
Ina tax hiyo.
Ah, you guy.
Hizi nakwambia mimi nawapatia tactics jo.
I think
Sasa I'm giving you tactics. Saizi kwanza unajua nini? You can.
Sasa si tuko na si, okay.
As a dude, me you can. Nikikuja na iPhone 16 kutoka US na nimeamua inakaa kwa box.
Unadu
You guy na seti hivi na seti tu ngodha fulani juu. Hiyo ngodha jo na make sure juu hata iko na kinyesi juu you guy.
Yeah.
Pitia hiyo kinyesi.
You guy una
Naambia unataka pesa, pitia hiyo mavi, go through the shit I went through. You get like imefikaje level kai.
Ay, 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 eh.
Alafu kitu nanikatia na history yote, hii za jo nimekuinterrupt.
Mm. Okay.
Kitu nanikatia na history yote ni nashindwa Ruto.
Mm.
Like the only thing Ruto anajua kutengeza nayo do ni tax.
Mm.
Like hakuna other ideas. Tulikaa chini na huu advocate anaitwa Willis Otieno. Huyo msee tulikaa chini na yeye like ilikuwa 2 hours.
Mm.
Tuliget like a million ideas on how to make extra money for Kenya.
Mm.
Zile hazi involve tax. Macheki, because the main thing ni wacha biashara ithrive.
Mm.
Do tax itakam automatically. But ukiwa biashara hakuna tax.
Mm.
Ulicheki ile time raia zilikuwa zinasema vitu zao zimeshikwa kwa airport. Vitu hazikuingia. Na Kenya su tax chakula. Unakuwa tukiwa live wasi wakisema states, you get states chakula ikwagi tax.
Mm. Mm.
That's why pizza ya states waga cheap kushinda ya Kenya.
Yeah. As in, if you're affording food hapa, tuseme normal food za Kenya zikosangi nyama.
Chakula ikwagi tax. Yeah.
You know, like for a middle class meal. Nyama UK, nyama US ni the same price na nyama hapa Kenya. If you can afford meat here, you can afford meat
Oh.
Yeah.
in the UK.
Juu kitu moja yenye watu wanaogopa kabisa, nilisikia kama uwezi lipa inachukuliwa you guy.
Yeah, wanaichukua.
Na sasa ikichukuliwa, si unajua tu mtu mwenye anaelewa vile Kenya uwaga, au hata uulize mahoka, ikienda
Yeah. Yeah.
usijui utaenda kudai nani, utaenda ati utakuja and then urudi airport ati, hey, niliacha simu hapa, utaambiwa wewe uliachia nani? Unajua sasa kataanza wataleta makesi hapo you guy.
Yeah.
Juu kuna rate hajarudi hapo na rungu. Iseme nimerudi na ushuru, tafadhali nipeeni ya. Nipeeni ya.
Yeah, lakini pale ukirudi na rungu na sasa inatantua terrorist attack guy.
Mm.
Huwezi je. Pale huwezi dhubuta. Ikienda imeenda. Ikienda imeenda.
Mm.
Ikienda imeenda hivyo.
Yeah.
Eh?
But it's
Okay, na tuseme for example kama wewe si Mkenya, wewe ni tourist unakuja kuspend. Of course tourist anakuja kuspend.
Yeah.
Bado ni hivyo hivyo.
Yeah, ni hivyo hivyo.
Eh.
Yeah, but hii kitu
Mm.
Hawatambui?
inaenda kuhappen, wataenda kuacha walami wapite. Kuzita kwa mlami kaa anaingia na vitu, mlami anaingia na vitu zake, but sisi sasa weusi shida itakuwa ni sisi.
Mm.
Unajua hivyo?
Ni sisi, yeah, bana.
Yeah, kwa sababu mlami akikuja na laptop yake hauwezi mwambia unamtax, nimekuja na vitu zangu. Yeah, mimi naingia nayo. Alafu mlami hata akikuja na laptop tatu, but sisi ndo itakuwa wewe kaa pale.
Lakini sasa watu trust sisi. Eh.
Unaitwa nani? Rapture the Scientist. Umetoka hii nchi unaona passport ni mpya, au ulienda shopping.
Mm.
Hii simu ulikuja, ukai iPhone hii umelipia ushuru.
Kwanza
Uko like unacheki ni vitu za kipumbavu tu.
Kwanza vile raya za Kenya Expo ya Dubai. Kusure a fair number of Kenyans waga huko. Wase wengi huishia China as well ku get stuff. As mi si understand this narrative ya, I don't know nani anapay gava this kind of ideas.
Mi kile mi najua, yani mi nime go through how many presidential elections? 2002, 2007, 2013, 2018, yani 2017 na 2022, sindio? 2017 tuligo through two elections, eh? Mi sikudanganyi, msee mmoja yuko na the hardest assignment since Moi ni Ruto, 'cause hakuna vile unaweza do hivi, awezi enda go to out of your way kuudhi wasee ati 'cause hakuna mtu anakupenda. Unajua, 'cause hizi raya unajua unibambaga sana, hakuna mtu anakupenda. Watu, people are looking for a soft life. Wewe ukienda pale juu ya gari kunatuambia unatoa Uhuru utuletee soft life, si ndio? Hawezi kuja jo na deki ngumu kushinda ya Uhuru jo.
You get the hustler government.
Yeah.
Hustler government.
Mahustler ndio.
Hata niko na relative, alikuwa deep in UDA.
Ah.
You get niliona amepost hiyo kitu at the bottom, this bottom up. Because someone who goes ako majuu na yu kuja frequently, guy alipost jo. Mi sijawahi chekia kibonga anything negative about the government. But hii imetuingia kwa roho, kwa mfuko.
Yeah, hii game imekuwa too much, imekuwa too much.
Hii ni wizi jo. Hii ni kuperembwa.
Imetuingia kwanza, especially raya kaa mimi mwenye nasema naweza peleka dem date.
Eh?
Yeah.
Unajua itabidi sana nimlipie tax, you guy. Juu sasa kama ni, oh, you guy, si umpeleka dem Dubai na ako na phones kama mbili.
Kwa nini?
Anaanza kuharasiwa. Si itabidi ulipe hiyo ushuru, you guy.
Yenyewe jo.
Itabidi wewe ndio umempeia, si wewe ndio unampeleka. Hakuna otherwise, you guy.
Nikirudi naye I'm going to lose my phone because of you. Ah! Okay. Let's nini. Yeah, but sawa, wacha tuone jo, 'cause huu msee, I mean, I think IEBC anafaa kumake sure every member wa IEBC ni best yake, 'cause at this rate you get, it's going to need, 'cause alishinda na 200,000 votes, eh?
Jo.
Hiyo gap saizi haiko. Hakuna vile unaweza ni convince hiyo gap iko saizi, sindio? Alafu apart from that kuna another 4 years imebakia yeye kumess up, 'cause this first year huu msee anashinda tu akiblunder, unashinda tu unablandaje hivi jo?
Yani hakuna good news.
Hey, hakuna good news.
Hakuna.
Stima ni expe, maji unajua saizi ni expe, maji jo, maji ni expe. Mulipaga maji yangu the highest nishailipa ni 1400. You guys, nimelipa 2,000. Akunge mpaka ile time nikienjoy like, hey, buda jo, kwani umekuwa mkishonde aje? Akunge ile time tukijoke juu ya kishonde ilikuwa juu ya hiyo maji jo. Yeah.
Lakini you guy, unajua hizi raya waga zinajua election ikikaribia watu usahau. Si unajua tu.
Azi. You guy.
And then sasa unakam na ile euphoria.
Hiyo hata sahau.
You guy, sehemu nyeti tumepewa this time unaweza sahau.
Hiyo hata sahau.
You guys unajua tu vile Wakenya waga.
Ujue sahi, juu like 6 months ago ndio kulikuwa kumeanzishwa China Square, si ndio?
Azi. Yeah.
Na wale matraders wengi sana sana wa Nyamakima wenye import vitu from ni China and abroad walikuwa shachapwa. Kulikuwa na hiyo ilitolewa.
Yeah.
There was that directive, sijui vitu zitakuwa zikichajiwa na nini, but si weight.
Oh, yeah.
Unakumbuka hiyo story? So you guys hapo walikuwa shaanza kuambia watu, that I think that was the first thing ilikuwa like, hey, this hustler government.
It's not for the hustler.
You know, so hiyo story kadai. So kumekuwa na vitu mingi huku chini ya maji, nini, stima kuongezeka, ngata, food yenyewe.
Yeah.
Saa hiyo nasema about maji, and now this.
Yeah.
You get hakuna.
Yeah, now this you guy. 'Cause hata huwezi enda majuu at least ufurahie kitu kama Mkenya. Hey, you guy, wacha tuone jo, wacha.
Hauwezi ukabuy. Unajua kuna watu wengi wanaendaga wanakuja na hizo masouvenirs, unajua. Maybe, you know, hizo minerals, nasema kuna raia waga zina buy tu vitu za maana kutoka nazo majuu.
Yeah.
So ni kama wana force raia zibuy hapa Kenya. Juu ukiambiwa ulipe ushuru kwa airport, si ni kama wanakwambia buy Kenya.
Na kuna vitu haziko Kenya, you guy. Unajua ukianza kuambia mtu ati hawezi kuwa na phones mbili, hiyo ni ujinga.
Hii ni ujinga.
Inaweza kuwa na phones mbili, inaweza kuwa hata na phones tatu.
Hata hata 10.
You guy, nini place kama States unaonaga ni unakwambia sijui up to 4 lines. Unacheki? So unapata kuna raia ziko na phones tofauti. Just hata in place ka States. So Mkenya ka huyo tuseme anakuja, alafu anafika airport.
Yeah, most
Yeah? Alafu upate Mkenya kama bro. Nakumbuka bro alikuwaga raya akipita airport alikuwa anapitaga na iPhone yake, anapita na iPad yake, si ndio?
iPad.
Alafu anapita na laptop yake.
Na laptop.
Unacheki?
So hizo ni vitu zake. Alafu on top of that unapata raia imebeba simu, imebeba Apple TV, imebeba na vitu mob ni zake, atarudi nazo bado.
Apple TV na hard drive zake.
But that's, yeah.
Oh, amekuja tu nazo and then atarudi.
So alafu unataka kutuambia, you guy, hii raia inachoma jo. Mimi ni mse sikuvote ilikuwa 2022.
I also didn't vote, but
Lakini you guy 2027 na vote jo. Na you guy, me the only thing huo mse ataniambia ni, na sijali ni nani, niambie tu I'll do things different from Ruto.
Utapanga line you guy. You guy utapanga line ziwa. Eh. Eh.
Wacha raia ziseme na player hate Ruto. Mi sijali ni nani, sijali kama ni raya ngapi zimesemekana zinaweza kuwa. Kwa kila mtu anasema Kalonzo, kuna Kalonzo, kuna nani tena isema, kuna wanasema Matiang'i anaweza tokea, Jimmy Wanjigi.
Kalonzo. Eh.
Mi sijali as long as utaniambia hiyo story ya ushuru kuamka tu, there has to be another way. Haiwezi kuwa tu ni tax.
Sai, but the good thing na hii gava ni now we know what to look for kwa manifesto za raya.
Yeah.
Ukiwa utakuwa unapata raya zikikaa chini na manifesto za presidential candidates, wanasoma like, na hizi maduties utakuwa unafanya nini, na sijui na hii ingine utakuwa unafanya nini, hii utaguza, hii utaachana nayo, because zile vitu zenye zimeguza, they are so close to us.
Nikiona tu kitambi.
Tuko rada na hatukuwa kama hiyo form ya declaration ati kitu imekuaga, but you know why you harassing Kenyans?
Yeah. Yeah.
Because it's pure harassment.
Cause imekuwa ni ile ni pure harassment, you get.
Yeah, ni pure harassment.
Yeah. Ile kitambi tu.
Kitu ni yako ikiwa hapa, but ukitoka place, ukirudi si yako tena, you have to repay.
You guys mnakwambia mimi nikiona tu kitambi tu, shadow tu ya David Ndii. You guys usiniletee.
But I think we should, I
Hey, lazi.
You guy, inakaa basi watazidi kuziongeza juu
think
Wacha waziongeze, you guys.
unajua vile waliongeza stima, unajua vile waliongeza stima, si nilikushow kuna familia mob zile tumerudi enzi za Moi, zile mpaka stima zinazimwa kwa hao kiraya.
Wacha tupige kura, wacha wafanye tupige kura.
Kiraya kusave.
Yeah.
Sasa inakaa by the time tunamalizia hiyo 4 years, you guy,
Look at me, na
tutakuwa tumejionea kitu tujaijionea.
support movement ya Karen Nyamu. Ge mse yote anaingia nini Kenya, ge unajivua ndethe in protest. Mnaingia tu, nimekuja wazi.
You guys, easier said than done, you guys.
Eh.
Yuke itafika hapo, itafika hapo.
Unajua ile time Asi protest, lakini unajua yetu lazima ukuwe umebarikiwa, you guys. Sikuwa tena wewe ni kamim.
Azi down to your ni bare minimum.
Yeah. Yeah. Rapture. Try kumagine
Si but naked.
Eh?
umevua nguo, alafu raia ziko like, oh, his organ is like the Kenyan economy.
Eh.
It's yeah, I know.
Wambe your member ni foreign uilipie.
Yeah.
Eh. Ay.
Yeah, so you're tricky. But wacha endelee kulipisha hizi maushuru. Alafu mi nataka kuona how far tribalism can take this government, because this government right now, the only popularity iko nayo ni based on tribe. Otherwise kikam to performance, kila mtu anasema Uhuru did badly. Yes, but he knew how to hide it. Najua time ya Uhuru na Kibaki tuliona difference, but haikuwa this obvious. Unajua hii unaangalia uko like, oh damn, imekuwa expensive. Hey, damn.
Kiona raia kivunja simu I thought, kwa airport, as in that's your citizen.
Yeah, imefika.
As in una enjoy aje ukihara citizen wako?
Eh, huo ni mtu amekula, huo ni mtu amekula moto kabisa. Na hapo katanuka you guy. Amini usiamini. Hapo kanaenda kunuka hapo kwa airport. Unajua kuna raya zile yenyewe hauna do. Unaona kama hiyo raya unasema ni 150,000.
Yeah.
You guy ukue hauna jo. Hauna na au?
Ah, you guys, saizi ukienda majuu wakwambia like, oh, hi Ian, we have this M3 Max Pro, just take it, it's a gift.
Eh. Eh.
You guys iache tu, hautai afford,
Niambia, we please don't do that to me.
Eh. Eh.
cause you guy, your laptop ni ya $4,000, si ndio?
Yeah.
Umepatiwa kaa gift, tax yake itakam to $2,000.
Eh.
Utadu? Hauwezi afford.
Hawezi afford, yeah.
Yeah, so tunaambia tu, just give me as money you get, give you just keep it.
And we are having a jealous government.
Na oh, do hawana noma, si ndio?
They're just jealous.
Yeah, ukiingia na do unaingia na do, as
Eh.
God, sure.
long as so unaingiza, yeah.
Ukiwa more than $500 haina noma.
Yeah, unaingia tu nayo vizuri kabisa, yeah.
You guy unajaa tu ni watu wa kuchoma jo.
Hawana shida.
Unaweza taksiwa.
Ati ukiingia na pesa yazi.
Eh. Unasikia, hiyo ni noti 1,000, $1,000.
Sikia ira yaje.
Simama pale, you guy. Uko like, ni ya kutumia, unataka nitumie nini?
Itumie kwetu.